ITV Online.
Kwa majina naitwa Mtaalamu Mandai, mtaalamu wa tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, na hakika kwamba nisije ikawa mtovu wa nidhamu, wacha nianze na maamkizi mema. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Kiukweli tunda la parachichi ni moja ya matunda ambayo yana umaarufu mkubwa duniani, na wale wengi ambao wanatumia maparachichi wana ushuhuda mkubwa kutokana na utajiri uliomo kwenye tunda la parachichi. Na bahati nzuri kwa kwetu Tanzania, parachichi linalimwa sana kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Moshi, Arusha, Mbeya, na bahati nzuri Dar es Salaam ni walaji wakubwa mno. Na tukizungumzia parachichi kwa dunia wanaichukulia kama ni mfalme wa matunda kwa sababu tu namna gani ilivyokuwa na uwezo wa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa nini imeitwa mfalme wa matunda? Kwa sababu parachichi lina kiwango kikubwa cha fiber zaidi ya matunda mengine. Kwa kawaida binadamu anatakiwa aingize fiber gramu 40 kwa siku, na bahati nzuri kwenye upande wa parachichi ina fiber gramu 10 tofauti na matunda mengine. Lakini vile vile ina kiwango kidogo cha mafuta kwenye upande wa parachichi, ina gramu 1 upande wa mafuta. Lakini vile vile hata wale ambao wenye tatizo la kisukari, parachichi huwaga halina upinzani kwa sababu ina kiwango kidogo mno cha sukari. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye matatizo ya sukari huwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile miguu kufa ganzi, mwili kuchoka, moyo kwenda mbio na matatizo mengi ambayo huwakumba watu wenye matatizo ya kisukari. Lakini uzuri wake parachichi ni miongoni mwa matunda ambayo yana sifa kubwa kutumia kwa watu ambao wenye tatizo la kisukari. Kwa nini? Kwa sababu ina kiwango kikubwa cha sukari, lakini pia ina kiwango kidogo cha sukari, lakini pia ina kiwango kikubwa cha fiber. Kwa sababu fiber ndiyo nyanzo kubwa kwenye mwili wa mwanadamu, kwa sababu nguvu tulionazo kutembea, kuona tunavyoona inatokana na kiwango kikubwa cha fiber iliyoko kwenye mwili. Ndio maana kwamba kwa siku mzima inatakiwa uingize fiber gramu 40 ya matunda ambaye fiber gramu ya matunda, kwa mfano kama tunda la embe unapata fiber gramu 6 ama 8 tegemea, lakini parachichi moja ina fiber gramu 10. Kwa hiyo kwa siku kama unaweza ukala matunda manne ya parachichi, maana yake utakuwa umefunika fiber zote 40, utakuwa umeyapata kupitia matunda ya parachichi. Kwa hiyo parachichi lina kiwango kikubwa sana cha utajiri, hasa kwa wale wanaokula nyama sana. Tukizungumzia wanaokula nyama maana yake nini? Kwamba kuna watu wanakula nyama kama vile wanasema kama chakula, kwa sababu asubuhi anapata supu, mchana anapata nyama ya kutosha, jioni anakula nyama, mwisho wa siku anaingia kwenye changamoto mbalimbali, haswa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa nini tunazungumzia wakazi wa Dar es Salaam? Kwa sababu miji yote inayoendelea, wakazi wa Dar es Salaam wanaongoza sana ulaji wa nyama, na ndio maana malori kwa malori yanakuja Dar es Salaam ikiwa imebeba ng'ombe, na hawa ng'ombe wote hawana muda mrefu wanaisha. Sasa inaonyesha kabisa kwamba wakazi wa Dar es Salaam walaji wazuri wa nyama, lakini pia wakazi wa Dar es Salaam ndio wanaongoza kuwa na magonjwa kama vile pressure, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine ambayo yanatokana na ulaji wa nyama. Sasa uzuri wa parachichi ina kiwango kikubwa cha fatty acid ambayo inaenda kuua mafuta, yaani inaenda kuondoa mafuta ambayo yanarundikana kwenye mishipa ya damu. Lakini vile vile ina kiwango kikubwa cha uric acid. Wale wengi ambao wanayekula nyama nyekundu wana kiwango kikubwa cha uric acid. Sasa sabuni ya kusafisha hiyo uric acid inapatikana kwenye tunda la parachichi. Hii ni ubora ama ni maajabu makubwa yanayopatikana kwenye tunda la parachichi. Kwa hiyo wale wengi ambao huwa wanalizihaki parachichi, leo hii nilikuwa napenda niwaeleze tu kwamba parachichi ni moja ya tunda ambalo lenye faida kubwa, lakini vile vile yenye tiba kubwa. Kwa sababu gani tukizungumza tiba? Kuna watu ambao hivi sasa wanasumbuliwa sana na tatizo la kutokupata choo. Kuna watu hivi sasa wanazungumza wana matatizo ya kuwa na gesi tumboni. Tukizungumzia gesi hatuzungumzii ile gesi ambayo unapikia majumbani, hapana. Tunazungumzia kiwango kikubwa cha gas acid tumboni. Ukiwa na kiwango kikubwa cha acid tumboni, maana yake kwamba tumbo lako linashindwa kumeng'enya chakula vizuri, na mwisho wa siku tumbo lako litakuwa linajaa. Hiyo ndio tunazungumzia kwamba utakuwa na gesi nyingi tumboni. Lakini vile vile husaidia sana kuondoa amiba ya tumbo, na hata wale ambao wenye tatizo la hemorrhoid ama mgoro, na tatizo la hemorrhoid au kwa jina lingine mgoro ama kwa jina la Kiswahili tunazungumzia bawasiri, inatokana na kutokupata choo vizuri, na wengi wana changamoto hizo, wanakuwa hawapati choo vizuri. Na wale ambao wasiopata choo vizuri ni wale ambao wanapenda kula nyama sana, Na wale ambao tumbo lao haifanyi mmeng'enyo vizuri sana, na hii mwisho wa siku kushindwa kupata choo vizuri huwapelekea kutumia nguvu kubwa kwenda kujisaidia. Mwisho wa siku wanakuja kupata changamoto ya bawasiri. Ili kuondoa changamoto zote, hebu pendelea kupata kipande kimoja cha parachichi asubuhi na kipande kimoja cha parachichi jioni. Yaani iwe ndio formula yako ama iwe ndio tamaduni wako wa kupata tunda la parachichi kwa siku ambaye unaweza ukala mara mbili kwa wiki ama kwa mwezi, angalau umekula mara tano ama mara sita. Inasaidia sana kuondoa changamoto za tumbo, lakini vile vile inasaidia sana kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu na vile vile kumfanya mtumiaji awe na afya njema, kwa sababu hata wale ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo hupata ahueni ya tatizo. Lakini pia parachichi ina kiwango kikubwa cha vitamin A. Watu wengi wana changamoto ya uono hafifu, lakini unapotumia parachichi kwa sababu ina kiwango 14% ya vitamin A humsaidia muonaji ama mlaji kwamba kuwa na uono sawa sawa, maana yake kumfanya kuwa na uchangamfu wa kuona. Kwa sababu gani tukisema uchangamfu wa kuona? Unaweza kumuona mtu lakini usimnase mapema. Kwa hiyo kila parachichi husaidia kuweza kumpata mapema, lakini vile vile kuweza kumtambua. Hii ndiyo ufalme uliopo kwenye parachichi. Kwa hiyo leo tumezungumzia parachichi na hakika tutakuwa umeelewa vizuri. Ni wewe, mimi natumia parachichi mara kwa mara, wewe unatumia nini? Nakushauri sana, tumia parachichi ili uwe na afya njema. Na hakika kwamba ukitumia parachichi utakuwa ni mtu ambaye mwenye kutambua haraka, mwenye uchangamfu wa haraka, lakini vile vile mwenye kuwa na afya njema ya haraka. Labda nikupe siri moja tu unapotumia parachichi kwa wale kina baba kama mimi. Kina baba sasa hivi tumekuwa tunarudi usiku sana na tunawahi kuondoka asubuhi sana. Kigezo kikubwa kwamba tunawahi kazini, lakini pia nimechelewa kazini. Lakini kuna wengine huwa wana kigezo kimoja tu kwamba hiyo kimejificha kwenye moyo kwamba usisumbuliwe usiku, ili uweze kumudu ile changamoto ya nyumbani. Chukua ile mbegu ya parachichi iblendi, alafu weka asali kidogo, huo unakunywa baada ya kulila hilo parachichi, utaona maajabu makubwa. Nikutakie siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.